Na kata ya Bonyokwa hatukuwahi kuwa kabisa na shule ya sekondari. Sasa hivi tuna shule ya sekondari na tayari tumeshapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na mwaka jana tayari wameshaingia kidato cha pili. Katika hili kwanza tumfagilie na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ama hakika ametenda na yamekuwa. Makofi kwake. Tulipoingia, shughuli yetu ya kwanza ni kuhakikisha usimamizi na ujenzi wa shule ya sekondari. Tumeifanya kwa ufanisi na hivi tunavyosema watoto wetu 300 mpaka sasa wamebaki 278 wa kidato cha kwanza ambao wanaingia kidato cha pili wako darasani. Tumeanza na madarasa 9. 6 ya zamani ambayo tuliyapokea kutoka shule ya msingi yakafanyiwa ukarabati na matatu ni mapya kabisa. Kwa hiyo tumeanza vema katika hilo na tumehakikisha madawati watoto yanapatikana na wanasoma mahali pazuri. Mpaka hivi tunavyosema swala la madawati limekaa vizuri. Tunaendelea kujiandaa na wakati ujao kupokea kidato cha tatu na cha nne, kuhakikisha kwamba upande wa madawati nako kunakaa sawa sawa. Mkurugenzi, kwamba watoto wetu mwaka jana shule ya msingi walikuwa 1750, vyoo hivyo vilikuwa havikutosha. Tukapata jitihada na mkurugenzi akatenga tena milioni 20, tukaja kujenga vyoo matundu 10. Walimu wakapata matundu 3 na wanafunzi tukarudisha matundu 7. Kwa hiyo wanafunzi wetu wa kike wanakwenda kwenye vyoo vyao 7 na wa kiume wanakwenda katika vyoo vyao 7. Bado havitoshi, jitihada zinaendelea kuhakikisha hilo nalo linakaa sawa. Shule ya msingi ilikuwa nayo haina ofisi ya walimu, baada ile madarasa waliokuwa wanatumia kuyarudisha katika sekondari. Tayari tumepambana tukishirikiana na viongozi wangu, diwani na mbunge, ofisi ile imekamilika. Hatua zilizobaki ukamilishaji wa furniture. Nipongeze jitihada mbalimbali katika hili. Kwenye mwezi wa pili mwaka jana katika shule yetu ya msingi ya Bonyokwa kulikuwa na changamoto. Watoto waliokuwa wameandikishwa ni 1750, lakini watoto ambao walikuwa wamepewa vifaa vya kujifunzia vya kutosha walikuwa hawazidi 700. Kwa hiyo watoto 1000 walikuwa na changamoto hiyo ya madaftari, peni na kila kitu. Mwenyekiti Maria Tabu pamoja na ofisi ya serikali za mtaa ikaanzisha kampeni ya Right Way Back to School, lengo kuwashirikisha wanabonyokwa na wadau mbalimbali, twende tukachangie, twende turudi shule tukahakikishe tunasaidia watoto wale kupata vitu vya kujifunzia. Ama hakika zoezi hilo tulilifanya tarehe 14, siku ya wapendanao duniani, tumekwenda kuwaonyesha watoto upendo. Ama hakika wamefurahi, wamefurahi mno. Lakini si kwamba jambo hili limeisha, na mwaka huu pia wapo na wazazi ambao wanashindwa kukizi kufikia vigezo vya mtoto, mahitaji yote bado wapo. Naamini tukirudi tena safari hii kuwaeleza hili, basi mtuunge mkono kwenda katika kuwasaidia watoto wetu waondokane na hiyo changamoto. Na upande wa daycare hizi na nasari zinafika 21, ingawa zinaongezeka, lakini tumeweza kuwafikia, tumeweza kuwasiliana nao na kuwaeleza misingi mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa mahali salama na tupate mahali pazuri pa kujifunzia. Kwa hiyo wazazi, sio tu tupeleke watoto wetu mahali ili mradi mahali mtoto wako kamuweke. Peleka mtoto mahali uhakikishe anakula nini, anapumzika wapi, mazingira ya shule yakoje, usalama wa mtoto ukoje. Sio tu likija kutokea ndio unasema jamani, sikusaidiwa, lakini umeshaenda kuonja chakula anachokula mtoto wako.
Wewe haupo, upo kazini, umeenda kuonja hicho chakula. Kwa hiyo ifike mahali tushuke chini tutimize wajibu wetu kila mmoja. Lakini hili pia la elimu tumefanya katika vitu vingi. Tumepeleka pia elimu katika kuhamasisha masuala mazima ya elimu ya watu wazima, elimu ujasiriamali, elimu uongozi na elimu kujitambua. Tumefanikiwa kuhamasisha vikundi vingi, vikundi vingi vimesajiliwa na vikundi vingi vimepata mikopo. Kwa mtaa wa Bonyokwa vikundi vitano vimepata mikopo. Makofi tafadhali. Vikundi hivyo naomba nivitaje. Kanada bodaboda milioni 15. Mpaka hivi ninavyosema bado milioni 1 wakamilishe kulipa. Mheshimiwa mbunge, kwetu tuko makini. Usiogope kuleta pesa kwetu.
Makofi kwao jamani, watoto wa Canada.
Kikundi kinachofuata kinaitwa Tausi Women Group, walipata milioni 3. Hawa wamemaliza, mambo yanakwenda vizuri na wanaomba mkopo wa pili. Makofi tafadhali. Kama wapo Tausi, Kanada bodaboda, tusimame tunyooshe mikono.
Tausi Group, asante sana, wapo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Makofi kwao. Wajasiriamali kabambe hao. Wanaofuata wanaitwa Paris Women Group. Kama wapo na wenyewe wamepata milioni 3 na wenyewe wako katika hatua za mwisho kukamilisha marejesho.
Makofi kwao.
Naomba tulikamilishe vizuri. Lakini wengine ni Bonyokwa Women Development. Makofi kwao. Wamepata milioni 3 na wao wapo katika hatua za mwisho kukamilisha. Jamani, pesa zipo, masharti yake sio msaada, ni pesa zikuwezeshe ili urejeshe, wengine waweze kufanyaje? Waweze kupata. Kwa hiyo Bonyokwa malalamiko yalikuwa mengi, lakini niwaambieni ndugu zangu, zahanati ya Bonyokwa imeboreshwa, imesogezwa huduma zote karibu, kuanzia za kujifungua, za vijana na vipimo vyote vipo. Na kujifungua jamani ni bure kabisa. Kuna maswali wanasema kwa nini watu wakienda Amana na sehemu nyingine wanatozwa? Ni kweli kwamba Amana sasa hivi imekuwa hospitali ya mkoa, lazima uanzie chini ili upate rufaa kama kuna sababu. Kwa hiyo sasa hivi huduma katika maeneo yetu yanaboreshwa katika viwango vikubwa. Yaani leo hospitali yetu, zahanati yetu ya Bonyokwa ina uhaba wa wateja, sio madawa wala vipimo na matibabu, ila ina uhaba wa wateja ambao ni sisi tumegeuza mazoea ya kunyoosha kila wakati. Sasa nataka kupunguza msongamano kule kwenye Amana Temeke ili tuanzie katika maeneo yetu ambayo yamekaa sawa sawa. Lakini pia tumesisitiza masuala ya bima, bima za afya, watu watoke kwenye mazoea warudi katika njia stahiki. Tumehimiza bima zote, lakini pia tumehimiza bima ya serikali ya CHF iliyoboreshwa. Hii kwa mtu mmoja kwa mwaka ni shilingi 40,000, kwa familia ya watu 6 ni shilingi 150,000. Jamani, raha sio raha. Lakini pia kulikuwa na maswali mengi upande wa wazee, kulikuwa na vitambulisho vya matibabu, tulikuwa tunaandika barua sana za matibabu. Lakini maelekezo ya serikali kwamba familia sasa ziweze kutafuta bima ya afya ya wazee wetu, kwa sababu mfumo sasa unahama. Tusiishi kwa mazoea kwamba malazi yanatunyemelea, lakini ukiwa na bima malazi yanapita pembeni, kwa sababu malazi yanataka yaje ya kuwazibu. Sasa wewe umeshayatangulia, yakija pale utakuwa umeshayaweka njia. Katika bima ya afya, kama kuna changamoto zinaendelea kushughulikiwa. Ombi langu wa ndugu zangu Wanabonyokwa, afya ni mtaji, tusiishi kwa mazoea. Matibabu kwa mwaka mtu mmoja ni mengi, na matibabu kwa mwaka kwa familia ni mengi. Turudi katika mfumo huu ambao unapatikanika katika ofisi ya serikali ya mtaa. Huna haja ya kutafuta makorokoro mengine. Njoo na picha na taarifa za mtu husika za kitambulisho, tunamaliza. Tumeelewana ndugu zangu? Tuko pamoja.
Lakini tumeona hapana, tuna eneo sisi Bonyokwa almaarufu zahanati, almaarufu zahanati. Tumeona kwamba tutafute utaratibu na ukamilifu wa jambo hilo, tufike ili tuanze utaratibu wa kusogeza huduma karibu. Jitihada zinaendelea, palipo yajayo yanafurahisha. Tuendelee kusubiri hatua zikamilike, tutaitana na tufanyia mikutano katika maeneo husika ili tuone tunaondokaje na kuzisogeza huduma katika maeneo yetu. Swala la barabara tumeshalikabidhi ndugu zetu, Mheshimiwa mbunge ameshalishughulikia, diwani ameshalishughulikia, na leo watu wako kwenye eneo hilo kuhakikisha njia inafunguka kutoka Bonyokwa kwenda zahanati, kutoka zahanati kwenda kule kisiwani. Hiyo njia inafunguka na huduma zinaendelea kama kawaida. Lakini pia masuala mazima tulisimamia na kufuatilia wanaozibua vyoo, wanaoachia maji, wako tulikumbana nao, watu walipata faini, wako tuliwaelekeza kadha wa kadha. Lakini nia na mazumuni sasa tunatoka hapo twende kwamba tuache mazoea wanabonyokwa. Uchafu ni tabia, tukiamua kubadilika inabadilika, wala sio kilema cha kuzaliwa nacho. Lengo Bonyokwa yetu ibadilike kabisa. Tunaelewana? Kwa hiyo tukija katika masuala ya usafi na mazingira, wakati tunaingia tulikuwa na balaa moja lilikuwa hapa chini, wote mgeuke hapo chini, chini kabisa bwana. Lilikuwa inaitwa dampo lisilo rasmi. Mvua ikinyesha, ndugu zetu wa huko walikuwa wanapata athari mbalimbali, kwa maana maji na matakataka na nini yalikuwa yamepeleka huko. Mtihani ulikuwa mkubwa, tulipambana nalo, tumepambana nalo. Jamani, narudia tena, tulipambana nalo. Leo imebaki nini? Leo imebaki historia na watoto wanacheza. Lakini mkatutuma kazi, bado tunazalisha uchafu kwenye majumba yetu. Tutafutieni wakandarasi ama namna bora ya watu wa Bonyokwa kufikia kwenye pointi hiyo. Naomba karibu. Kama mnakumbuka, kabla ya Krismasi kuanzia tarehe 17 ofisi ya serikali ya mtaa ikishirikiana na taasisi ya Nipe Fagio tulitoa zawadi hizi kaya zote mtaa wa Bonyokwa. Eti niwaulize, mlipata ndugu zangu? Mlizipenda? Hata asante. Manake tuliondoa bajeti ya nini? Kwanza ya kalenda, lakini ya pili tunawaleteeni mfumo bora wa mfumo wa usafi wa maisha yetu wanabonyoko. Zamani taka tulikuwa tunazirundika na kuzichanganya maeneo pamoja. Sasa hivi taka zinakuja katika mgawanyo na kiwanda chake na mahali pa kuzipokelea. Geukeni tena huku mlipokuwa mmegeuka, tazameni kuna kitu kinakuja hapo. Yaani tukija kutembelea wiki ijayo mtashangaa kabisa. Kwa hiyo elimu hii ilikuwa katika sura hii. Haya maeneo manne ndio tumekusudia iwe elimu na iwe mwalimu pale nyumbani kwa mwaka mzima, kwamba taka zote zinazotokana na vyakula, matunda na majani, hizo ziwekwe katika eneo lake, katika kihifadhio chake. Hizo taka kabla hazijaoza zinakuwa chakula cha mifugo, zikioza zinakuwa mbolea, na kiwanda chake kama mnavyokiona kilipojengwa kwa tofali hapo, tutaanza kuzalisha mbolea from Bonyokwa. Hatari kabisa. Hii inayofuata ni taka hatarishi, misumari, vyupa na kila kitu. Ukichanganya kwenye mboji inaharibika. Kwa hiyo hizi nazo zitawekwa katika utaratibu wake mahususi ili zije kuchakatwa hapo kisha ziwe marehemu kabisa. Inayofuata ni taka rejeshi, maboksi, karatasi, plastiki na kadhalika. Hizo nazo zitachakatwa na kurudi katika maeneo husika. Mwisho huko ni taka nyinginezo, kama una mbao, una nguo, una chochote. Sasa tuwashukuru ndugu zetu wa taasisi ya Nipe Fagio, baada ya kupambana nao kwa muda mfupi, kwa muda mrefu, wenzetu wamekubali kutuletea mfumo.
Tuseme sote mfumo wa maisha, mfumo wa usafi wa maisha yetu. Wao jukumu lao ni kutuletea mfumo tu, alafu mfumo huu sisi ndio tuuendeshe. Maana yake pia itafungua fursa kwa vijana wetu hapo, itaajiri vijana sio chini ya 30 kutoka Bonyokwa, na hawa wanaoendelea na hilo zoezi nao ni vijana kutoka Bonyokwa. Makofi tafadhali. Baada ya wakandarasi wote watano kuja kukagua na kuona mazingira ya eneo yetu, wakashindwa kuendelea. Kwa hiyo wametuletea mfumo huu, ukikamilika tutawaita tuje tuzungumze. Karibu mheshimiwa.